Nikukaribishe katika chaneli yako pendwa ya Swahili Lecture, chaneli ambayo inakusaidia katika kukuza uelewa wako kutokana na video ambazo tunazitoa hapa. Zinaelimisha lakini zimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili, kwa hiyo zinakuwezesha wewe kuweza kuelewa kwa haraka zaidi. Basi kama huja subscribe ni vizuri ukasubscribe sasa hivi ili uweze kupata kila video ambayo nakuwa naitoa hapa. Lakini pia kama baada ya kutizama utakuwa na swali la aina yoyote, pia unaweza ukauliza katika sehemu ya kucomment pale, na mimi nitaiona, nitakujibu katika muda mwafaka. Basi tupo na topic nyingine ambayo inajulikana kama regulatory framework. Regulatory framework ni topic inahusu nini? Twende pamoja mwanzo hadi mwisho tukatizame, na kusisitiza usije ukamiss hata video moja ili uweze kuelewa topic yote vizuri. Tuenda kwanza na learning objectives. Tuangalie learning objectives ambazo ni muhimu, tutazipitia. Ya kwanza kabisa anasema to understand the composition of four main organs which are responsible for standards. Inabidi tutizame composition ya zile organ nne muhimu ambazo zina deal na mambo haya ya standards, ambazo hizi standards zinatumika katika accounting. Lakini pia tutatizama ama tuta understand the IASB framework. IASB maana yake International Accounting Standard Board Framework. Kwa hiyo tutaenda kutizama hiyo framework ya International Accounting Standard Board, lakini pia tutatizama hii International Accounting Standard Board ni nini na inajihusisha na vitu gani. Kwa hiyo tunaanza kabisa na kamiti ya kwanza ambayo inajulikana International Accounting Standard Committee Foundation, ama kwa kifupi ni IASCF. Tutizame hii kamiti yenyewe inajihusisha na nini na kwa nini iliundwa. Anasema the International Accounting Standard Committee, kifupisho chake kama alivyokiandika IASCF, was formed in 1973, kwamba hii kamiti yenyewe ilitengenezwa mwaka 1973 through an agreement made by professional accountants bodies, lakini imetengenezwa kutokana tu na makubaliano ambayo walifikiana hizi accounting body ama accountants bodies kutoka katika mataifa mbalimbali kama Australia, Canada, France, German, Japan, Mexico, Netherlands, UK, USA na Ireland. Kwa hiyo haya mataifa ama hizi accounting bodies kutoka katika haya mataifa yalikaa pamoja yakaona yaje na kitu kimoja ambacho kinajulikana kama International Accounting Standard Committee Foundation, ambayo itatoa mwongozo katika jinsi gani kwamba standards zitatumika katika dunia nzima kwa ujumla. Lakini pia anaendelea anasema kwamba this is the non-profit corporation. Hii ni non-profit corporation, ina maana sio profit oriented, and is the independent organization, inajitegemea, na organization ambayo yenyewe inajitegemea kwa kila kitu, and its members exercise oversight and raise necessary funding for the IASB to carry out its role as a standard setter. Lakini hawa members wake wenyewe ndio wako responsible kwa ajili ya ku raise fund kutoka katika sehemu mbalimbali kusaidia bodi ambazo ziko chini ya hii International Accounting Standard Committee. Mfano wa bodi ambayo ipo chini yake ni hii hapa International Accounting Standard Board, ama kwa kifupi inajulikana IASB. Kwa hiyo anasema it also oversee the work of International Financial Reporting and Interpretation Committee, ama kwa kifupi IFRIC. Lakini pia kuna bodi nyingine ambayo ipo chini yake inajulikana kama IFRIC and the Standard Advisory Council ama SAC. Kwa hiyo hizi ni bodi tatu ambazo zipo chini ya hii foundation ambayo inajulikana kama IASC, kwa maana kwamba ni International Accounting Standard Committee Foundation. Kwa hiyo hii ndio bodi mama, naweza nikasema hivyo, bodi mama, kutokana na hizi nyingine zote zimekuwa generated kutokana na bodi hiyo hapo. Lakini pia tutizame hii bodi imeundwa vipi. Inasema thus International Accounting Standard Committee Foundation is responsible for, kwanza tuangalie responsibility zake, ambayo ya kwanza inajulikana kama funding. Ipo responsible for funding kama nilivyosema, members wake ndo wanahangaika katika kila sehemu, na members wa hii bodi huwa financially, yani wako financially fit, wana raise fund kutoka katika sehemu mbalimbali. Viongozi wake mara nyingi walikuwa labda ni wakuu wa benki mbalimbali, yani ni viongozi wakubwa, naweza nikasema hivyo. Lakini ya pili anasema ni appointment of members of IASB, SAC and IFRIC. Lakini hii bodi kama tulivyoona kule pia ipo responsible kwa ajili ya kuchagua hawa members kutoka katika International Accounting Standard Board, Lakini pia kutoka katika Standard Advisory Council, lakini na katika hii bodi ya tatu ambayo International Financial Reporting and Interpretation Committee. Lakini anasema IFRS Foundation, ambayo anazungumzia sasa hiyo foundation, is the new name approved in January 2010. Kwa hiyo kuna jina jipya sasa ilipofika tarehe 1 ilikuwa Januari mwaka 2010, wakaja wakabadilisha sasa jina la hii foundation kutoka katika International Accounting Standard Committee wakaja wakaita IFRS, maana yake International Financial Reporting Standard Foundation. Kwa hiyo wakaja wakabadilisha hilo jina. Kwa hiyo ndo hapa anasema IFRS Foundation is the new name approved in January 2010 from International Accounting Standard Committee Foundation. Kwa hiyo wakabadilisha jina kutoka hapo kwenda katika hilo jina lingine ambalo ni IFRS Foundation. Akasema the name change formally took effect on 1st July 2010. Kwa hiyo hilo jina rasmi likaanza kutumika 1st July 2010. Lakini bila kusahau the head of IFRS Foundation, hiyo sasa ilivyoundwa anaitwa, hiyo foundation ilivyoundwa, huyo head wake ama unaweza kusema ni chairman wa hii body anatambulika kama Hans Hoogervorst. Hilo ndo jina la chairman wa hii body from Netherlands. Huyu ni Netherlands ambaye ametokea katika Ministry of Health. Ni bodi kubwa kubwa ambazo ashawahi kuziongoza. Kwa hiyo yeye ndiye amekuja akachaguliwa na hao members wengine kwamba awe chairperson wa hii bodi. Lakini anasema and his vice, ambaye vice wake anajulikana kama Sue Lloyd from USA. Huyu ni vice wake ama msaidizi wake ambaye ametokea hapo USA. Kwa hiyo hii ni International Accounting Standard Committee Foundation. Tulikuwa tunaisemea hapa kwamba mwisho wa siku tukaja tukaona imebadilishwa jina ikawa inaitwa International Financial Reporting Standard Foundation.